Kahama inaendeleza mradi wake wa kilimo cha mpunga kwa wanawake katika halmashauri ya Msalala. Ungana na msimulizi wetu katika taarifa hii nzuri na yenye tija katika uchumi wa kifamilia.
Kampuni ya DORFRA Limited ya mjini Kahama imeanza utekelezaji wa mradi wa kuboresha zao la mpunga katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Betha Kinungu ni mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye ameeleza kuwa utekelezaji wa mradi huo ni ushirikiano kati yake na shirika la MEDA na unawalenga wanawake 1000. Katika mradi huo, wanawake hao 1000 watapewa mafunzo ya kilimo bora cha mpunga na baadaye watapatiwa majembe ya kukokotwa na ng'ombe pamoja na mbegu za kisasa ambazo zitawasaidia kupata mavuno mengi.
Naitwa Betha Mabula Kinungu, mkurugenzi wa kampuni ya DORFRA Trading Company Limited yenye makao yake wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mimi ninasindika mazao. Kampuni hii inajihusisha na usindikaji wa mazao pamoja na kilimo mkataba. Kampuni hii ilianza mwaka 2010 ikiwa inasindika mazao, lakini baada ya hapo nimeongeza, niko katika kilimo mkataba na wakulima, na kwa sasa nina mradi wa wanawake 1000. Kampuni hii imewezesha wanawake 1000 katika kuwapatia mbegu za kisasa za mpunga, elimu ya kilimo cha mpunga, yani kilimo cha kisasa, utumiaji wa pembejeo za kisasa na uzalishaji wa mpunga. Lakini pia kampuni hii tumeshirikiana na taasisi za kiraia. Taasisi mojawapo tuliyoshirikiana nayo ni MEDA. Tumewagawia wanawake 1000 majembe ya ng'ombe, yani plau, majembe ya kuvutwa na ng'ombe, yani plau, ambapo wakulima hawa tumewawezesha ili waweze kulima kilimo mkataba, walime vizuri, wazalishe mazao yao, lakini mwisho wa siku tutawatafutia masoko sisi wenyewe. Yaani soko lao hawa watu ni mimi, ni kampuni ya DORFRA Trading Company Limited, kuhakikisha wameuza mazao yao vizuri kwa bei iliyopo wakati huo na kwa viwango, kulingana na kwamba sisi ndio tumewafundisha kuhusu kilimo mkataba ambacho ni kilimo cha kisasa, waweze kutumia pembejeo za kisasa, zana za kisasa, waweze kuzalisha mazao yao kwa wingi, na mwisho wa siku watakuja kuyahifadhi katika magodauni yetu, tutawatunzia bure, na mwisho wa siku watakoboa, sisi tutapata nani? Tutapata pato kwa tozo kwa ajili ya mashine zetu, lakini mwisho wa siku tutanunua mchele ambao ni mchele bora, kwa sababu huo mchele sisi ndio tumeuandaa toka shambani kwa kuwafundisha, kwa kuwapa semina za kilimo cha kisasa na kuwafundisha wajue jinsi ya kuzalisha mpunga kisasa ambao utakuwa na viwango.
Akizungumzia mradi huo kuwalenga wanawake peke yake bila wanaume, mkurugenzi huyo anaeleza umuhimu wa wanawake katika kusimamia familia, ambapo kampuni yake kwa kushirikiana na shirika la MEDA waliona umuhimu wa kuwainua wanawake kupitia zao la mpunga katika halmashauri ya Msalala.
Mradi huu ulikuwa umelenga wanawake tu, ndio maana tumeweza kuwapa wakina mama tu. Mradi huu ulikuwa unalenga kina mama tu, yani ulikuja special kwa ajili ya kulenga kina mama tu, haukuwa una muingiliano na wanaume. Japokuwa kampuni hii huwa inafanya pia na wanaume kwenye kilimo mkataba, lakini mradi huu ambao tumeungana na MEDA tu wenyewe unahusu wanawake tu, ndio maana tuliweza kufanya hivyo kwa wanawake tu, kwa sababu ndio masharti ya mradi.
Mradi huo wa kuboresha kilimo cha mpunga kwa wanawake umeanza kwa kutoa majembe hayo kwa wanawake hao 1000 kama anavyoelezea meneja wa mradi huo Bakari Kibile wakati wa taarifa yake kwenye mafunzo ya kwanza kwenye ugawaji wa pili wa majembe hayo.
Pia nawashukuru wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya Msalala wakiwemo maafisa kilimo wote kwa kushirikiana na sisi bega kwa bega katika mradi huu bila kutuchoka, kwani tumeweza kuwasumbua kipindi chote cha utekelezaji wa mradi huu usiku na mchana.
Lakini hawakusita kuhudumia wakulima wetu kwa maslahi mapana ya maendeleo ya wakulima wa Msalala kwa ujumla. Tunawashukuru sana viongozi wa kata, vijiji, vitongoji na viongozi wote wa vyama vya siasa kwa juhudi zao walizozionyesha katika utekelezaji wa mradi wetu, kwani wameonyesha ukweli, wana nia ya dhati ya kuwasaidia wakulima wetu katika kufikia maendeleo ya kweli ya kujiinua kiuchumi. Kwa maslahi mapana ya maendeleo ya halmashauri yetu ya Msalala, napenda kuwashukuru wakulima wa zao la mpunga, kina baba na kina mama, kwa kujitoa kwao kwa moyo mmoja na nia ya kweli katika kuunga mkono kwa vitendo utekelezaji wa mradi wetu. Wakulima wameweza kutekeleza mradi kwa nia moja na nguvu moja. Kampuni ya Dofra Trading Company Limited yenye makao makuu yake mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, inayojishughulisha na usindikaji wa mazao na uuzaji wa mazao mbalimbali ya chakula ikiwemo zao la mpunga, lakini pia kilimo kwa ujumla, na ni wadau wa maendeleo katika wilaya yako, tukiwa na uzoefu wa kufanya kazi pamoja na wakulima katika wilaya yako ya Msalala. Tunapenda kutumia fursa hii kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi kwa kampuni ya Dofra Trading Company Limited ikishirikiana na shirika la MEDA. Mradi huu tunatekeleza kwa wakulima katika halmashauri ya Msalala kwa mwaka wa kwanza Julai 2022 2023. Huo ndio ulikuwa mwaka wa kwanza wa utekelezaji. Kwa heshima kubwa na fahari kubwa na wageni wote waalikwa, kampuni ya Dofra Trading Company Limited kwa kushirikiana na shirika la MEDA tunatekeleza mradi wa wakulima katika halmashauri ya Msalala. Mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miaka mitatu, ulianza 2022 mpaka 2025. Na shughuli kuu za mradi ni zifuatazo. Moja, utoaji wa mafunzo kwa wakulima kuhusu kilimo cha kisasa na kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga. Mbili, utengenezaji wa mashamba ya mfano, yaani mashamba darasa kwa kila kijiji. Tatu, kutoa vifaa vya kulimia mpunga vyenye teknolojia rafiki kwa mazingira. Katika kipindi cha utekelezaji wa mradi kwa mwaka wa kwanza 2022 2023, kwa kuzingatia shughuli kuu za mradi kama ambavyo nimezitaja hapo juu, yafuatayo ni mafanikio ya mradi kwa mwaka wa kwanza. Moja, tumeweza kutoa mafunzo kwa wakulima 350 kuhusu kilimo cha kisasa cha zao la mpunga katika vijiji vya Wisolele, Bumva, Senta Mashariki, Busungo, Segese na Mega. Mafunzo hayo yaliendeshwa na wataalamu wa kilimo toka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala. Mbili, tumeweza kugawa vifaa vya kulimia zao la mpunga na mengineyo yenye teknolojia rafiki kwa mazingira na vya kisasa, ambapo ni pamoja na majembe ya kuvutwa na ng'ombe maarufu kama plow kwa wakulima 500. Tatu, tumeweza kuanzisha mashamba darasa 6, shamba moja kwa kila kijiji katika vijiji vya Wisolele, Bumva, Senta Mashariki, Busungo, Segese na Mega, ambapo wakulima wa zao la mpunga wameweza kujifunza namna bora ya kufanya kilimo cha kisasa kwa zao la mpunga. Napenda kusema kidogo, jamii yetu sisi tumekuwa tunajifunza kwa kuona.
Mtu akishaona anajua, kama ambavyo tunafahamu jamii yetu hasa ya huku sisi vijijini, akishaona kitu kinafanyika hivi kwa vitendo, basi na yeye ndivyo anafanya. Kwa hiyo tumeweza kuanzisha mashamba darasa hayo 6 kama ambavyo nimesema, kwa hivyo vijiji, ili wakulima wetu wa zao la mpunga waweze kujifunza na kuona kwa vitendo nini kinachofanyika kupitia wataalamu wetu, kupitia ofisi yako. Nne, tumeweza kugawia wakulima mbegu bora za kisasa za mpunga aina ya Saro 5 TXD kwa idadi ya wakulima 350. Tunafurahi kuona kuwa matokeo ya mradi yamekuwa makubwa na yenye manufaa kwa jamii yetu, hasa wakulima wa zao la mpunga. Pia tunapenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote waliochangia katika mafanikio ya mradi huu. Timu yetu ya utekelezaji imeonyesha uwezo wa hali ya juu na kujitolea kufikia malengo. Wadau wetu na wafadhili kupitia shirika la MEDA wametoa msaada wa thamani na kutoa rasilimali muhimu kwa utekelezaji wa mradi. Wafanyakazi wote waliohusika wamejitolea kwa moyo na nafsi kuhakikisha mradi huu unafanikiwa na kutekelezeka. Pamoja na mafanikio tuliyoyapata, pia kuna changamoto ambazo zilijitokeza kipindi cha utekelezaji wa mradi kwa mwaka wetu wa kwanza. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Moja, idadi kubwa ya wakulima wakijitokeza kupata mafunzo na kuzidi idadi pangwa tarajiwa. Hii ikaleta ugumu wa wafanyakazi kufanya maamuzi kwa kuwa kila kitu huwa kinaendana kwa bajeti. Mafunzo tulikuwa tuna idadi maalum ambayo ilikuwa inatakiwa. Kama ambavyo nimesema kila kitu kinaendana na bajeti. Kama tulikuwa tumepanga watu 50, basi walikuwa wanakuja watu 80. Wote wanahitaji kufanyiwa mafunzo. Na wakina mama walikuwa ni kwa wingi sana. Hadi ilituia vigumu kufanya maamuzi. Na hasa hasa tulipofika Mega ilikuwa ni changamoto. Changamoto ya pili, wakulima waliuliza swali kuhusu upatikanaji wa mbolea za ruzuku ili waweze kulima kwa kufuata kanuni bora za kilimo, yaani namna gani watapata hizo mbolea. Suala la upatikanaji wa mbolea lilitolewa maelezo kuwa wakulima wajiandikishe kwenye daftari la mbolea za ruzuku linalopatikana kwa watendaji wa vijiji ili waweze kusajiliwa kwenye mfumo na kupata namba ya siri ya mkulima itakayowawezesha kupata mbolea ya ruzuku kwa bei nafuu. Na hii changamoto ilijitokeza, na hata ukiangalia katika data takwimu iliyotolewa na Wizara ya Kilimo Mei 10 kwa mkoa wa Shinyanga, kwa wanufaika hadi kufikia mwezi wa 4 walikuwa ni wakulima waliochukua mbolea ya ruzuku ni 10,180. Unaweza ukaona kwa mkoa mzima wa Shinyanga ni idadi ndogo sana. Ukigawa kwa halmashauri, kwa wilaya, unaweza kukuta kwa uwiano sisi Msalala ni wakulima wangapi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunategemea kwa maelekezo yale ambayo yalitolewa na wataalamu kupitia ofisi yako, na imani waliyafuata wakulima, na imani kuwa kwa mwaka huu watakuwa wamejiandikisha wengi na tutaweza kwenda vizuri. Kwa hakika kazi yetu haijaisha hapa. Tunachukua mafanikio haya kama chachu ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kujitolea kufikia malengo yetu ya mradi kwa mwaka wa pili.
Hata hivyo, Betha Kinungu anaelezea malengo ya mradi huo ni kuhakikisha wanawake wanasonga mbele kutoka hatua walionayo na kwenda hatua nyingine, kwa kuwa wanawake wa jimbo la Msalala wanayo maeneo makubwa ya kilimo cha biashara ikiwemo mpunga.
Tumewapa malengo ya huu mradi ni kuwawezesha wanawake kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tunachokiamini, mradi huu unaamini kwamba unapomwezesha mwanamke, maana mwanamke ndio familia inaanzia hapa. Kwa hiyo mwanamke ni mzalishaji, mwanamke ni mzazi, mwanamke ni mlezi. Kwa hiyo sasa tunaamini kabisa kwamba mwanamke tukimwezesha, tumeiwezesha jamii.
Kwa sababu mwanamke ndio mwanzilishi wa kila jambo katika jamii.
Majembe waliopewa wanawake hao hayana masharti, ingawa upo mchango kidogo wa kuchangia gharama hizo za mradi wakati wa kupewa majembe pamoja na mbegu za kisasa za mpunga. Aidha, mkurugenzi huyo anasema MEDA na DORFRA wamegharamia gharama zote za mradi huo na lengo lao halikuwa kufanya biashara bali lilikuwa ni kuboresha kilimo cha mpunga kwa wanawake ili kuwainua kiuchumi kwenye familia zao.
Malengo yetu katika mradi huu ni kuwapa mbegu bure wanawake 1000, kwamba wanufaike mbegu bure. Kwa hiyo mradi umetoa ili wapate bure na wala hawalipii chochote kwenye mbegu, isipokuwa kwenye upande wa majembe wamechangia asilimia fulani.
Kuhusu kuwapa mitambo ya kilimo kama vile power tiller au trekta, Betha amefafanua kuwa kilimo kilicho rahisi kwa mkulima wa kawaida ni jembe la kukokotwa na ng'ombe ambalo utumiaji wake hauhitaji gharama kama mitambo ya kutumia mafuta. Betha anasema utumiaji wa matrekta na pawatila kwa mkulima wa kawaida ni kumwongezea mzigo mwingine badala ya kumpunguzia, kwa kuwa wapo wakulima wengine walipatiwa mitambo hiyo lakini wameshindwa kuiendesha na badala yake wameitelekeza.
Sawa, umeuliza kwamba tumewapa majembe ya ng'ombe kwa kuanza, labda endapo watafanya vizuri wakulima tutawanunulia, tutawawezesha trekta au pawatila. Mimi katika kile ninachokiamini, mimi nimewahi kuona mifano, kuna miradi watu walipeleka sehemu kuhusu pawatila na kuhusu trekta. Kwa kweli trekta na pawatila ni vitu ambavyo vinahitaji gharama kwenye uendeshaji wake. Kwa maana hiyo sisi kama sisi tunaamini katika hilo jembe la mkono, kwa sababu jembe la mkono halina gharama kuliko jembe, sio jembe la mkono, jembe la pilau, jembe la kuvutwa na ng'ombe, kwa sababu jembe la kuvutwa na ng'ombe halina gharama kubwa. Ndio maana sisi tunaamini katika hilo jembe, kwa sababu kwanza kilimo chake kwa siku mtu ana uwezo wa kulima heka moja, unaona, akiwa na maksai ambao wako vizuri, lakini hata kama imeshindikana sana, nusu heka lazima atailima, kitu ambacho sio cha kawaida kwa jembe la mkono au kwa maana hiyo trekta kama trekta kuwapa vikundi, nimeshuhudia watu wamewapa vikundi trekta, wamewapa mapara, lakini trekta ya gharama kwenye uendeshaji. Kwa hiyo mara nyingi watu wanashindwa kuziendesha wanazipaki, na hata hizo pawatila mara nyingi wanashindwa kuziendesha wanazipaki. Kwa maana hiyo sisi ndio maana tunaamini katika jembe la ng'ombe ambalo halina gharama, ambalo analima, anaweza akampa na mwenzake akalimia na mwenzie, na bado akalikodisha, akapata hela ya kipato yeye mwenyewe, kwamba anakodisha lile jembe anapata hela ya matumizi. Kwa hiyo sisi tunaamini katika jembe la mkono, kwanza gharama yake ni nafuu, uendeshaji wake ni nafuu. Kwa hiyo sisi tunaamini katika hilo, tutegemee sisi kwamba matrekta nini, labda kama wakulima watakuwa na vikundi vikubwa, lakini wawe na usimamizi wa kutosha, labda tunaweza tukafikiria huko, lakini kwa sasa hivi sisi bado tuko kwenye hili jembe la mkono, kwa sababu tunaamini yule akipata, yule akipata, yule akipata, watu 1000 wakipata wote, lazima maisha yatabadilika.
Kuhusu mabadiliko ya wanawake, Betha anasema upo uwezekano mkubwa wa mabadiliko ya kilimo hicho kwa halmashauri ya Msalala kutokana na mwitikio mkubwa wa wanawake kujitokeza kwa wingi kwenye mradi huo, hali ambayo inawapa matumaini ya kufanikiwa kwa mradi huo.
Ndio maana katika kila tunachokifanya kile kijiji tunashirikisha viongozi wa serikali ambao ni viongozi wote wa serikali kuanzia halmashauri ya wilaya mpaka kata mpaka vijiji. Kwa maana hiyo ufuatiliaji tunaendelea nao, tunatuma wafanyakazi wetu waendelee kufuatilia, lakini pia tunashirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba hawa wamama ambao wamegawiwa haya majembe wayatumie wao kama wao, wasije wakayauza au wakafanya chochote, kwa sababu lengo letu ni kwamba yawasaidie wao ili waweze kutoka hapa walipo tulipowakuta wafike sehemu nyingine tunayotarajia.
Pamoja na maelezo ya mkurugenzi Betha Kinungu juu ya kampuni yake kwa kushirikiana na MEDA kuwa na mpango huo kwa wanawake, diwani wa kata ya Lunguya halmashauri ya Msalala Benedicto Manuari aliwapa nasaha wanawake hao. Manuari aliwaasa wanawake hao kutumia fursa hiyo Kujiletea maendeleo kupitia mradi huo wa kilimo cha mpunga kwa kutumia majembe hayo badala ya kuyauza na kujipatia fedha ambazo baadaye zitakuwa zimeisha.
Kina mama, mtakumbuka tumekuwa na ninyi pamoja tangu ile semina iliyofanyika kwa muda wa siku ngapi? 6. Tulifanya semina muda wa siku 6 mkielekezwa namna ya kutumia hizi mbegu na namna ya kupokea majembe, si ndio? Siku hiyo niliwaeleza maneno mengi sana, yawezekana mmeshayasahau. Tuliwaasa kwamba kwanza tuliipongeza sana serikali yetu inayoongozwa na mwanamke mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haijapata kutokea kwamba mwanamke naye anasaminika anapewa jembe. Walikuwa wameshaitwa wanaume tu. Ndio wanaojulikana kwamba ni wanalima wanapambana na mbuga, wangepewa majembe wanaume. Lakini mama akasema hapana, safari hii haya makampuni na wafadhili mbalimbali basi awaheshimishe akina mama wenzie. Aka kajambo mimi naona kama vile ni kapcha kidogo, si ndio? Kupewa majembe wanawake ya ng'ombe. Sasa faida yake ni kwamba tulisema kwamba unaweza wewe ukawa na mume wako ana tumifugo twake lakini hana jembe, wengi tu wa namna hiyo. Sasa mama wewe umepewa jembe, mkishafika pale nyumbani mkaungana na baba mkaunganisha mkatengeneza kajembe kenu ka ng'ombe, katawarahisishia, mtakuwa mmepata nyenzo ya kulimia. Oya no kuitugera tugera, mnakuwa mnatema mate, mnatemeana mate kweli, mnalima jembe la mkono ambalo lishapitwa na wakati. Sasa hivi hata matuta tunalima kwa jembe la mkoto la ng'ombe. Kwa lazima tupongeze sana Mama Samia Suluhu, ametuheshimisha sana akina mama, si ndio? Mama Samia oye! Lakini lingine tulisema sasa kuna akina baba wengine bado wanao ile mifumo dume. Ukishafika pale anakuwa yeye ndio yeye. Anasema igembeliane. Na wengine anaweza kaamua kwamba pengine sasa ameshamaliza kulima, alipige mnada afanye shughuli zake zingine. Nulwale hakongeja mhali yakabili akakwerereje. Unafikiri wawira bageke kwaga nulola kibiri. Anaamua kupeleka jembe ambalo ulishapewa wewe huku kwa ajili ya kuunganisha nguvu ili familia ipate nyenzo ya kutumia nyumbani, yeye akaamua kwenda kufanya vya kwake. Tulisema kwamba msifanyeje, msikubali. Msikubali. Mkionekana hali ya namna hiyo, basi tunao viongozi wetu wa serikali.
Baadhi ya wanawake waliopatiwa majembe hayo pamoja na mbegu hizo za mpunga za kisasa wameelezea furaha yao kwa kampuni ya DORFRA kwa ushirikiano wao na shirika la MEDA kuwaletea mradi huo wa kuinua kilimo cha zao la mpunga, hali ambayo itainua uchumi wao pamoja na familia zao.
Kwanza nashukuru sana, nawashukuru sana DORFRA kwa kutuletea huu mradi, maana mwanzoni tulikuwa tunalima kwa bila kufuata taratibu za kilimo, lakini sasa hivi kwa mafunzo ambayo tumeyapitia naamini tutafanya vizuri zaidi. Kwanza nawapongeza sana kwa kutuletea jembe pamoja na mbegu, pamoja na kwamba walichelewa kutuletea mbegu, tunawaomba mbegu ziwe zinaletwa kwa wakati ili tuwahi kulima na kupata mavuno mengi, kwa sababu mafunzo tuliyopata ni mazuri sana. Pia tunaomba mashirika mengine yajitokeze kuja kutuunga mkono wa wakulima. Asante.
Shukuru sana shirika la DORFRA kutuletea hii mbegu, kwa sababu tulikuwa tunalima ekari moja unapata majunia 5 au majunia 7. Kwa kupitia hii mbegu tunashukuru sana. Tulipopitia yale mafunzo kwamba ukilima ekari moja unapata majunia 25 hadi 30. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana, na mwakani tutaendelea kutumia hii mbegu. Ni mafunzo tumepitia, ukilima hii mbegu ukifika mwakani unaanza kuchagua kwa kupitia kuchambua kwa kupitia chumvi, yai. Tunashukuru sana shirika la DORFRA, Mungu awabariki sana, asanteni.
Hii shirika limetusaidia sana kwetu sisi kina mama. Limetuletea majembe, limeleta mbegu. Kama sisi kina mama, na mimi ni diwani wa wanawake, huu mradi ni neema kwetu. Lakini pia hao wamama wanampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Mama Samia Suluhu, kwa kuwa ni mama, amewaona kina mama. Na sisi kwetu wanasiasa tunasema kazi iendelee, mambo mazuri Wamama wanafaidika, majembe ya ng'ombe haya wamama sasa hivi wanalima kilimo, hakuna mama kunyanyasika. Sisi kwetu tunasema safi sana, huu mradi uendelee.
Hili jembe nashukuru sana kwa kutupa jembe, kutusaidia kulima, tutapata mazao mengi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana maana tutapata chakula cha kutosha.
Wilaya ya Kahama ni moja ya wilaya kubwa hapa nchini pamoja na mkoani Shinyanga. Inazo halmashauri tatu ikiwemo manispaa ya Kahama, halmashauri ya Ushetu pamoja na halmashauri ya Msalala. Pia wilaya ya Kahama ina takribani watu 1,200,000, wengi wao wakiwa ni wakulima, wafugaji na wachimbaji wa madini pamoja na wafanyabiashara, huku halmashauri ya Msalala wakiwa wengi wao ni wakulima wa mpunga. Utekelezaji wa mradi huo wa kilimo cha mpunga kwa wanawake umewahamasisha wakulima wengi kujikita kwenye kilimo cha mpunga, hali ambayo upo uwezekano mkubwa wa mabadiliko ya kiuchumi kwenye familia zinazojihusisha na kilimo hicho kupitia mradi huo. Mwandaji wa ripoti hii ni Shija Felician na mwandishi mwandamizi mpiga picha Shija Felician, mwandishi wa habari mwandamizi